Mjadala mkubwa mitandaoni ni kuhusiana na kile ambacho leo kimetokea msibani katika msiba wa marehemu Shami, mke wa Babu Tale, kuhusiana na Babu Tale na Sallam SK kile ambacho amekifanya. Leo Harmonize baada ya kufika msibani alikwenda kusalimia watu, na moja kati ya watu ambao alipita kuwasalimia ni meneja yake wa zamani Sallam SK, lakini Sallam aliukataa mkono wa Harmonize kabisa na kuweka mkono wake nyuma. Sasa huko mitandaoni bwana Ali Bananga, moja kati ya wanasiasa kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anasema hadhi ya Sallam SK na utumbo aliofanya na kukataa mkono wa Harmonize msibani ni ushamba wa kiwango cha PhD. Kiungwana, misiba huondoa tofauti. Hofu iliyojengwa ndani ya umauti ni somo kubwa kwa wanaobaki hai. Una nini cha kukupa kibli Sallam? Wewe ni nani mpaka ujivunie hivyo? Hata mke au mume waliotengana wakikutana katika msiba unaowahusu kwa ukaribu, huwa tofauti zao zinaishia hapo na maisha yanarejea kama awali. Msitie majaribuni wafiwa kwa bifu za kijinga. Kuna ya msingi ya kufanya kuliko uwe wendawazimu wako. Mmemlea mwenyewe Konde Boy, mnamchukiaje akikua? Mnakuwaje wakulima mnaoweka jiwe juu ya mbegu mlioipanda isiyote? Kama msiba wenzio haukufunzi, basi kumbuka ulipoumwa corona tulikuombea wote mpaka unaowanyanyulia pua. Sijui ungejua kuimba ingekuwaje? Maana hapo tu unakula kwenye mgongo wa waimbaji. Hayo ndio maneno ambayo ameandika bwana Ali Bananga kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia watu wengi wameongea kuhusiana na hicho kitu la kumempongeza sana Harmonize aka Konde Boy kwa kuwa mstaarabu pamoja na zile tofauti zao, lakini alikwenda kumpa mkono Sallam, na wengi wakimkashifu sana Sallam kwa kitendo cha kukataa mkono wa Harmonize. Wewe pia unaweza ukawa na maoni yako tofauti, basi tuandikie hapo chini katika sehemu ya uwanja wa comment, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa SilverRaca Badman Rile Pshata Singa Singa.